Kama ni mwanaume kweli ungenipa hiyo mimba afu ungeona kama ningeshindwa kuibeba.
Shenzi wewe.
Nataka nikuulize,
Fimbo na kidole. Uliza.
mimi ni mgeni katika hiki kijiji. Hivi ni wapi anapoishi huyo binti ambaye amebakwa?
Kwa nini unamtafuta huyu binti mdogo kiasi kile? Unauko naye au?
Narabuku. Hapana, sina hata therusi ya udugu naye. Sema kilichonileta hasa ni kupata maji ya yule binti na kitambaa ambacho kinatumika kumsafishia. Maana imeonekana kwetu ni kitu cha thamani sana, ndio maana nimekuja kukitafuta. Kama nitaweza kuyapata hayo maji, naweza nikatengenezea pesa. Na bila kusahau, kitambaa kinatumika kumwongezea mtu nguvu kama wewe. Na ukinisaidia nikakipata, nitakupandisha cheo kuliko mkuu wako Halima.
Unaditi ya mboa. Nimekuelewa sana. Sasa umenishangaza, umemjua vipi huyu Halima?
Narabuku, watoto wadogo hamsumbui, nitafute.
Hangaitino huna diti hambwa. Wambwela niwe mkunda tobwa. Udindie.
Pole sana kwa matatizo mnayoyapitia. Najua hii hali ni ngumu sana, lakini yote kwa yote inabidi tumwachie Mungu. Mungu yeye ndo anajua atatuvusha vipi. Tuwe na imani.
Asante sana dada Ndase kwa maneno yako ya faraja. Mungu akubariki. Maana jambo hili kwa kweli mimi linanichanganya, kwa sababu kila kukicha matatizo ndio yanazidi kuongezeka, yaani inakuwa ni afadhali ya jana. Na kibaya kinachoniuma zaidi, watu ambao walikuwa wanamsaidia Mazonge sasa hivi hawataki tena kumsaidia. Na yule ni mwanamke, mimi ni mwanaume, sina uwezo wa kufanya chochote kwake. Kila mtu anasema kwamba hataki kumsaidia, sio kwamba hapendi, wanapenda, ila wanasema wanaogopa kufa. Sasa mimi najiuliza, ni kwa sababu ya hali ya Mazonge ndo watakufa, ama labda kuna watu wengine wanawaambia watawaua? Yaani hapo ndo sielewi.
Hii hali ni ngumu kiukweli, lakini tusikate tamaa. Najua haya ni majaribu tu na yatapita. Ukiangalia kwenye vitabu vya dini, kuna baba yetu, baba wa imani. Alijaribiwa. Alikuwa na mwanaye mmoja tu wa pekee, lakini akaambiwa akamtoe sadaka. Kwa kuwa yule baba alikuwa na imani na Mungu na anajua Mungu ndo kampa yule mtoto, ana uwezo wa kumpa mtoto mwingine. Alitii. Alimchukua mtoto akampeleka mlimani kama alivyoelekezwa, lakini kufika mlimani akakuta kaandaliwa kitu kingine ambacho hakuwaza. Kakuta kaandaliwa kondoo.
Hiyo yote ni kwa sababu alitii na kuisikiliza ile sauti ya Mungu. Kwa hiyo na sisi tusikate tamaa, tusiache kumuomba. Yeye ndo kila kitu. Yeye ndo mwanzo mwisho, Alfa na Omega. Hakuna kinachomshinda. Tuombe kwa imani na yeye atatenda.
Sawa, wacha tuendelee kuamini kama unavyosema, maana huenda Mungu ameleta hili jaribu ili afungue mlango mwingine pengine uliokuwa mzuri zaidi, kwa sababu tunaambiwa Mungu ana mengi au anakuja kwa mtu kwa njia tofauti tofauti, japo kuwa kama kweli Mungu amekuja kwa njia hii, ni njia ngumu sana, maana nashindwa hata kuivumilia.
Ni majaribu tu na yatakwisha. Tuwe na imani.
Mume wangu, wapi tena saa hizi? Mbona asubuhi asubuhi? Na ulisema kabisa leo hautatoka kwenda kokote pale.
Mke wangu, naelekea kwa mwenyekiti mara moja, kutokana na hizi tetesi zilizokuwepo kuhusu Mazonge kubakwa. Hofu yangu inanijia, naogopa kama ile simulizi alionihadisia babu. Huko nyuma ilitokea tatizo kama hili la Mazonge. Walikaa ndani ya miaka 3, hapakuwa na mvua wala mavuno. Kwa hiyo sasa kama hili litatokea tena, tutakuwa kwenye wakati mgumu. Bora niende kwa mwenyekiti nikaripoti hili ya watu waondoke kwenye kijiji, kisije ikaleta maafa makubwa sana. Mke wangu.
Unataka kuniambia hii laana iliyotokea miaka ya nyuma ndio inaweza kutokea kipindi hichi katika kijiji chetu?
Mke wangu, huwa watu wanasema bora kinga ni dawa. Unadhani tukilifumbia macho baadaye ikija kuleta athari tutakuja kujilaumu wenyewe hapa ndani, kwa sababu yeye mwenyekiti ndo anaojua, mwenye himaya nzima hiki kijiji, na histori naamini yeye nayo anayo. Hacha mimi nielekee mke wangu, nikirudi tutaenjoy.
Mimi sina imani kabisa. Yaani kila nikijaribu kukubali juu ya hili swala, imani yangu inakataa.
Kiukweli hili tatizo la Mwanji linaniumiza kichwa sana. Najiuliza hichi kijiji kwa nini vijana wamekosa adabu, wamekosa heshima na wamekosa umoja, wamekosa huruma. Hivi kweli mtu mwenye akili zake timamu anaenda kumbaka binti kama Mazonge? Kiukweli hili jambo linaniumiza sana kichwa. Alafu mbaya zaidi kinachoniumiza, Mwanji hana msaada wowote mpaka sasa. Watu ambao wanawategemea wamsaidie Mazonge wote wamemkataa, mpaka mwanamke wake, mwanamke ambaye Mwanji anamthamini kwa kila kitu. Mwanji hana mia, lakini anahangaika yule mwanamke yale, lakini leo anashindwa kumthamini kwenye matatizo yake. Kiukweli naumiza sana. Hivyo hili jambo unalichukuliaje?
Kiukweli kaka, mimi linaniumiza sana. The way ambavyo unaumia wewe, hata mimi pia naumia hivyo hivyo.
Kiukweli linauma. Hivi hata wewe hujawahi kupata kusikia tetesi labda ni nani ambaye anahusika na hili jambo, labda mtu ambaye alihusika kwenda kumbaka yule binti? Kwa sababu Mwanji anahangaika peke yake, alafu watu ambao wamemsababishia matatizo yule binti wapo tu, saa nyingine wana relax tu.
Oh, Misigaro ni wewe?
Ni mimi vipi?
Fresh ni aje?
Safi.
Wapi tena?
Mimi bwana, unavyoniona hapa naelekea kwa mwenyekiti.
Kwa mwenyekiti. Kwa ajili ya issue gani?
Hivi ina maana hizi taarifa za hapa kijijini una habari nazo? Kuhusu yule mdogo wake Mwanje anaitwa Mazonge.
Yaani ni kama jambo hilo hata usijichoshe, kwa sababu huu mguu unaouona Nimetoka kwa mwenyekiti kumpa makavu yake, kwa sababu anachotaka kukutufanyia sisi hatuwezi kukubali. Yaani kama Mazonge hajapona basi atimuliwe hapa kijijini, na ndicho nilichotaka kumwambia mwenyekiti hicho.
Yaani nashukuru sana, na hata mimi huu mguu kwenda kwa mwenyekiti lengo kumwambia hivyo hivyo, kwa sababu nimemwambia mwenyekiti sina shida ya kufika tena huko, kwa sababu ujumbe umemfikia barabara.
Yaani nilivyompakazia mwenyekiti mpaka mwenyewe amebaki anashangaa. Sisi hatuwezi kukubali. Mazonge kama hajapona basi hana nafasi ya kukaa hapa kijijini.
Ni kweli. Unajua kitu ambacho ninachokiogopa mimi, kuja kutokea laana mbele huku kubwa ituasili hapa katika kijiji hiki. Sasa kwa kuwa wewe umeshamwambia, na mimi ni bora nirudi nyumbani.
Sawa, haina shida.
Wanafurahi tu, wanaenjoy maisha yao. Alafu mtoto wa watu anaenda kupata shida, anahangaika. Mshikaji, kweli hivi? Kweli tunafanyiana hivi kweli? Hili jambo sio la kwangu, ni la Mwanji. Lakini hebu angalia jinsi gani mimi linaniumiza.
Hapana kaka, Mwanji mwenyewe ameshawahi kunifuata na kuniuliza jambo hili ambalo unaniuliza wewe, lakini nimefanya uchunguzi wangu na sijawahi kufanikiwa hata mara moja.
Yaani laiti kama mimi ningekuwa nimewajua hawa watu au ningemjua huyo mtu ambaye kafanya hicho kitu, wallahi bilahi, nakwambia na kuapia, ningemkatakata mapanga, ningemchoma choma na visu hadharani, kila mtu akaona, kwa sababu huu ni ushenzi, huu ni unyambisi.
Ah, kaka usiseme hivyo. Mwanji anapaswa kuwa mvumilivu na mtu mwenye subira. Tunapaswa kumtegemea Mungu.
Subra tena, yaani ameshakuwa na subra sana, ameshasubiria, lakini hakuna anachokipata zaidi ya maumivu tu kila siku. Leo hii tatizo limemkuta yeye, kesho litatukuta sisi. Kwa hiyo tunatakiwa tusaidiane vijana, sijui umenielewa?
Ni sawa, ila siku zote penye giza basi mwanga unafuatia. Mimi wacha niende nikafanya uchunguzi, kisha nikirudi labda naweza nikawa na majibu sahihi kaka.
Wewe mimi nimeganda muda wote hapa. Nakaa na kusubiri wewe. Yaani wakati wewe ndio utakuwa unisubiri mimi, mimi nakusubiri wewe. Eh? Umetoka wapi?
Nilienda kwenye kikao mume wangu.
Unasemaje?
Tumetoka kwenye kikao cha wanawake mume wangu. Tulikuwa tunazungumzia kuhusu swala la Mazonge na kakake kuondoka hapa kijijini.
Wewe mara ngapi nimekukataza? Wewe si nimekukataza wewe? Eh? Si nimekukataza usiende? Nakuuliza, si nimekukataza? Muda wote mimi nakusubiri wewe, mimi na wewe tutafute mtoto. Una mtoto, tunakaa kwenye ndoa ambayo ina ndoano ndani yake. Kuto kukaa kwenye vikao, vikao vinakusaidia nini wewe? Yule si mwanamke mwenzio ngedere wewe? Eh? Shenzi.
Mume wangu, hii haiko sawa. Kumbuka jambo la mtoto ni la watu wawili, ni mimi na wewe. Na kwa nini lawama zote kila siku nishushie mimi? Kama ni mwanaume kweli, ungenipa hiyo mimba afu ungeona kama ningeshindwa kuibeba.
Shenzi nini wewe? Wewe una akili sawa sawa? Yaani baada ya ukae nyumbani unihudumie mume wako mimi upate mtoto. Mwaka wangapi una mtoto ngedere wewe? Unautumia mdomo pia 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 kelele. Tumia kiuno ili upate mtoto. Wenzio humu wanatafuta mtoto. Ngedere wewe. Na leo umenitia hasira. Umenitia hasira. Utaomba mma.
Nipo ndani ngedere wewe. Nakusubiri, nakwambia utaomba mma. Shenzi wewe.
Hizo sawa.
Kimya, nakuzaba. Shenzi.
Ụwa m, onye ka m ga-akọrọ? Ije ụwa m, onye ka m ga-akọrọ? Chukwu okike si m nwe olileanya. Olileanya ọ sị na ọ ga-adịrị m mma. Ụwa m, onye ka m ga-akọrọ nụ e? Ije ụwa m, ọ bụ onye ka m ga-ekpesara? Ma Chukwu okike si m nwee olileanya o.
Afadhali tumekutana, maana nilikuwa naelekea kwako, na lengo la kuja nyumbani kwako ni kuja kukuomba msamaha kwa kile ambacho kimetokea, kwa sababu mimi ni mwanadamu, nimeumbwa na madhaifu pia, lakini pia ni kwa sababu tu ya mazingira ambayo mimi nilionayo, na ndio maana nasema ninahitaji sana faraja yako. Kuna muda akili yangu inafika mwisho, inahitaji uwepo wako. Unafahamu kabisa huwa sipendi kukukasirikia, na wala sijawahi kufika stage ya kutaka kunyosha mkono kukupiga. Ni kwa sababu tu ya mazingira ambayo mimi nilionayo, na naomba ujaribu kuwa unanielewa, kwa sababu mimi nakupenda. Ni mwanamke ambaye umeutawala moyo wangu, na ndio maana ninapofika wakati nikaikosa faraja yako huwa ninaumia sana.
Mwanji, naamini Mwenyezi Mungu ametuumba tukiwa tuna akili timamu. Tunajua baya, tunajua zuri. Unajua fika kabisa huyu mwanamke ananipenda au hanipendi. Hivi ni kwa nini unaning'ang'ania?
Mwasi, yote ni mapenzi tu. Ni kwa sababu mimi nakupenda, ni kwa sababu wewe ndo mwanamke ambao ni mwanamke wa chaguo la moyo wangu, ndio maana siwezi hata kuwa mbali na wewe.
Sasa kama unanipenda mbona hufuati vile ninavyovihitaji? Na kama unahitaji msamaha wangu, nahitaji pesa. Unajua fika kummiliki mwanamke mzuri anahitaji gharama. Fuata njia zangu ndio utaweza kunimiliki. Okay. Nisaidie shilingi 40,000 sasa hivi.